Shamra ya mashabiki wa Simba Sports Club Constantine, magoli 2-0. Lakini moja ya mashabiki ambao waliweza kubashiri vizuri na mtazamo wao ukawa ni kuweka mipango yao kuelekea robo finali na kufuzu zaidi, lakini mitazamo yao ilikuwa ni nzuri zaidi. Lakini moja ya mshabiki ambao tulizungumza naye ni Mr. Sadiki, alizungumza hapa na kubashiri kwake ilionekana ni nzuri kabisa, mtazamaji wa Biseko TV. Lakini moja ya kitu ambacho wanasherehekea ni ushindi wa leo na wameweza kuongeza grupu lao na kuongoza kwao kunawapa chansi ya kupangwa na watu ambao au timu ambazo ziko ni level size yao kucheza nao. Lakini Sadiki, mambo vipi?
Poa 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 kabisa.
Inaonekana ushabiki wako na jinsi ulivyotabiri umeona ni mambo sahihi.
Kwa sababu timu yangu naijua vizuri, ndio maana nikakwambia kwamba kipindi cha pili ndio kipindi ambacho kitoka bora zaidi kwetu, kwa sababu kipindi cha kwanza tulikuwa tunacheza kuwatizama wao sana wanacheza vipi. Kwa hiyo kipindi cha pili kocha amekuja kushambulia zaidi na kweli amefanya makosa, tumewafunga. Kama nilivyokuambia kwamba yani kipindi cha pili tutapiga goli mbili, ila wakihangaika sana watakula hata tatu, lakini zimeishia mbili. Na kama ulivyoona alikuwa anakula hata tano, kwa sababu kama umeona Kibu Denis amekosa chance mbili za wazi, Mpanzu amekosa chance mbili za wazi. Kwa hiyo kulikuwa kuna goli hata tano. Umeona, ndio maana nikawa nimekwambia wakihangaika hangaika sana watapigwa tatu, lakini kipindi cha pili wamekula chuma mbili safi kama nilivyokuwa nimesema mwanzo.
Ni mabadiliko gani ambao umeona kwamba Simba Sports Club wamekuja kipindi cha pili na wameweza kumanage game na wameweza kucheza vizuri mpaka wakapata magoli mawili?
Kipindi cha pili tumeingia kama tulivyotoka kipindi cha kwanza. Kama umeona kocha amekuja kufanya mabadiliko, dakika 80 ambapo tayari tumeshapata magoli mawili tayari. Kwa hiyo kocha aliingia na kikosi kile kile ambacho kilianza, alichofanya ni kuongeza kasi tu kwenye kipindi cha pili.
Bwana, ni kikosi kimecheza vizuri, lakini baadhi ya wachezaji wameonekana wako wazuri zaidi katika kucheza mpira, lakini safu ya ushambuliaji kama haieleweki. Magoli mengi wamekosa, Elie Mpanzu amekosa magoli mengi, Kibudenga amekosa magoli mengi. Nini maoni yako kwa kocha kwa mechi inayokuja robo finali?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba Simba bado wapo kwenye project ya kujitafuta, kwa sababu kama unavyoona mengi ni maingizo mapya ya msimu huu. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya sana, kwa sababu kama unavyoona Elie Mpanzu kaingia dirisha dogo, kwa hiyo ndo bado anatafuta kujitafuta zaidi. Kama unavyoona anahangaika kuzunguka eneo kubwa la mpira ili aweze kufanya vyema, lakini sio mbaya kwa sababu kadri anavyocheza tunazidi kumuona ule Mpanzu ambao tulikuwa tunamhitaji. Ameassist goli moja, lakini bado akatoa kipasi kwa Shomari Kapombe akaja akaassist. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameonyesha kitu fulani kwenye mchezo. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mtu ambaye tunategemea makubwa kutoka kwake.
Lakini mtazamo wako kwa robo finali, mnaenda kuchezaje vipi na ili muweze kwenda hatua nyingine?
Kama unavyoona tulikuwa tunapambania kuongoza kundi ili tukutane na wale watu ambao kidogo watakuwa na uafadhali kwetu, kwa sababu
Wapi hao?
kama hapo kwa sababu kama unavyoona makundi mengine, kwa sababu atakuwepo Stellenbosch, Al Masry, mtu kama ASEC Mimosas, ni watu ambao level ni ya kawaida sana, watu ambao hawataweza kutusumbua. Umeona? Lakini tungekutana na mtu kama Zamalek, mtu kama FAR Rabat, kiukweli hao ni watu ambao walikuwa wanaumiza kichwa, lakini kwa sababu tumekaa juu ya kundi pale, basi inshallah tunaweza kukutana nusu finali.
Wanasadiki, nikupe pongezi sana kwa kubashiri mechi ya Simba dhidi ya AS Constantine na ubashiri wako umeweza kuwezekana kufanikiwa 100%. Nikushukuru sana mshabiki wa Simba, mtazamaji wa Biseko TV. Huyu ni mshabiki mmojawapo wa Simba Sports Club ambao ameweza kubashiri mechi ya Simba na imeweza kuwezekana magoli 2-0. Anaitwa Mr. Saidi ambao yuko hapa Maniu. Ndivyo tunavyoaga kama Biseko TV. Kumbuka ingia pale Instagram, pia Facebook na pia pale YouTube, subscribe na kubonyeza link na share comment mbalimbali. Lakini hii ni mojawapo ya Miembe Yanga ambao wana Simba wameanza kuangalia mpira hapa Maniu Stadium. Ni ukumbi mkubwa zaidi, ni mkumbi ambao unaweza kubeba mashabiki wa aina mbalimbali, mashabiki wa tofauti tofauti ambao wote wanakuja kuangalia mechi. Tukutane wakati mwingine. Jina langu ni Godfrey Godson.